Tupe masharti ndani ya nchi yetu mheshimiwa.
Ni shamba langu mama, ni shamba langu, ni uwanja wangu.
Huna shamba hapa. That is wrong.
Okay, tofauti, niseme uwanja wangu.
Huna, yani hayo ni matusi, unaendelea kututukana kwa wewe una eneo kwenye nchi ya Tanzania, unaimiliki Tanzania.
Tukani, hapana. Hii tukifuata historia yake tunaweza tukaifuata. Mimi ninavyosema hivi, nimekaa vikao vingi vya ofisini, sio kama hivi tulivyokaa, vikao vingi vya ofisini. Nitachukua magari haya, nitayaegesha pembeni kule kusubiri barua yangu ambayo niliandika.
Hakuna barua ya kujibiwa wewe bwana, huna barua hapa.
Nitayaweka.
This is no man's land.
Si niliandika.
Tunataka no man's land ibaki wazi na watu waelewe. Sasa nasema hivi, wiki moja haya magari yote haya yameondoka.
Ni mvutano uliodumu kwa takribani nusu saa ambapo Joel Siame, mkazi wa Mpande nchini Zambia, amedai kuwa yeye ni mmiliki halali wa eneo hilo lililopo mpakani, hali iliyozua tafrani na mabishano baina yake na mkuu wa mkoa wa Songwe, hivyo kupelekea jeshi la polisi kulazimika kumwondoa kwa nguvu. Katika ziara yake iliyolenga kuwafukuza watu waliovamia eneo la mpaka wa Tanzania na Zambia, mkuu wa mkoa wa Songwe ametoa siku 7 kuhakikisha wahusika wote wa nchi hizo mbili wanaondoka na kuhamia maeneo elekezi yaliyotengwa maalum kwa shughuli za biashara.
Sio mahali pa kufanyia biashara. Lazima tuwape. Na hili ndugu zangu halina mjadala, ni wewe tu kujadiliana na akili yako haraka haraka mwenyewe, wala usijadiliane na mtu. Tuelewe kuwa hapa tunachokifanya hakiruhusiwi. Chagueni viongozi wenu nyinyi hapa na wale kule, ili wakaonyeshwe eneo ambalo mtaenda kufanyia biashara ya mkaa.
Kwa upande wao, wananchi wa Zambia na Tanzania wamesisitiza matumizi bora ya sheria za alama za mipaka na kwamba sheria zitumike kuwadhibiti wanaobainika kukiuka taratibu, huku baadhi yao wakishauri siasa zisiingilie mipaka hiyo ili kudumisha urafiki wa nchi hizo mbili.
Beacon zinaeleweka kwa sababu sisi watu tunaziona kusema hii ni beacon, huku ni Zambia, huku ni Tanzania.
We have never quarreled.
Hatujawahi kuzozana sisi majirani Zambia na Tanzania. Kama saizi ninavyozungumza, nimetokea Tanzania nikiwa huru kabisa. Tunaomba siasa zisiingilie mambo ya mipaka ili urafiki wetu Zambia na Tanzania udumu zaidi.
Nikiripoti kutoka mpaka wa Zambia na Tanzania katika halmashauri ya mji wa Tunduma mkoani Songwe, mimi ni Gabriel Kandonga, ITV